Lupaso imefikia asilimia 90 ya maboresho ambayo yanafanyika kuelekea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mchezo wa AFL African Football League, mwenyeji ni Simba na mgeni ni National Ahly kutokea Misri. Na ndio mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ambayo inachezwa kwa mara ya kwanza barani Afrika mwaka huu 2023. Hapa ninaye meneja wa uwanja Mlinde Mahona, tuzungumze naye asilimia 95 zinazozungumzwa ni zipi? Nini na nini kimekamilika? Nini na nini kipo tayari? Nini na nini bado hakijakamilika, na zile tano ambazo zinafemea, nini ambacho kinatakiwa kamilike ili ikamilike kwa asilimia 100 kwa maboresho ambayo yamefanyika. Naitwa Diego Picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV. Tuko Lupaso, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, uwanja ambao Simba anakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya National Ahly kutokea Misri kwenye michuano ya African Football League. Karibu sana tuzungumze na meneja, kuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia. Meneja, hali yako?
Salama ndugu yangu.
Kwema.
Kwema, Mungu ni mwema sana.
Mihangaiko ya kazi na kwenda.
Tunamshukuru Mungu, ukiamka una pumzi unakwenda kwenye majukumu ambayo Mungu alipenda uyafanye.
Sawa sawa.
Ndio.
Meneja, hongera sana kwa kazi nzuri, kwanza nianze kukupongeza. Hongera.
Kama mmesema kama mwanadamu umesema hongera, na mimi niseme asante, kwa sababu unapopongezwa unamshukuru Mungu.
Kabisa.
Na mimi nikupongeze pia, hongera kwa nyinyi mliofika hapa, kwa sababu mmekuja kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania. Na nyinyi hongereni sana Mpenja TV kwa kazi nzuri mnayofanya.
Asante. Meneja, tuliona Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro akifanya ukaguzi. Majuzi pia alipita hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufanya ukaguzi, na taarifa ya mwisho ni kwamba marekebisho ama maboresho yamefikia asilimia 95. Wanamichezo wanatamani kufahamu hizo tano zilizosalia nini na nini ambacho bado tutarajie, na baada ya muda gani kabla kufikia tarehe 20 asilimia 100 ya marekebisho ya dimba la Benjamin Mkapa atakuwa tayari.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi zinaendelea vizuri. Ni kweli viongozi wetu wamekuwa wakifika mara kwa mara kuona maendeleo. Kama unavyofahamu, hili ni sehemu ya kimataifa, ni sehemu ya kimkakati kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakaa vizuri ili Watanzania na wasio Watanzania ambao ni wageni wetu kutoka nchi mbalimbali duniani wanafika hapa na kuona maajabu ambayo yanaendelea kufanyika. Tumezoea baadhi ya vitu kutokuviona, lakini sasa vipo Tanzania vinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa maana ya ukarabati ni kweli unaendelea na umefikia sasa ni zaidi ya asilimia 95. Wakati zimeshaongezeka kwa sababu wakati waziri anapita kuna kazi zilikuwa zinaendelea.
Tayari zimeshaongezeka.
Na sasa nikianza tuna LED display kama unavyoona ya matangazo, maana yake tayari wameanza kazi jana kuifunga na leo karibu inakamilika. Sasa hiyo utaweza kuona kwamba tayari imeongeza asilimia kwa sababu ilikuwa bado haijakamilika. Lakini niseme kwamba yako maeneo kwa mfano ambayo sasa asilimia chache zilizobaki kwenye sehemu kama ya VVIP, kwa sababu vitu vinavyotengenezwa pale ni vya standard, inaendelea kukamilishwa. Lakini kuna eneo la waandishi wa habari kule juu, nadhani unaona we mwenyewe panaendelea kukamilishwa, kwa maana ya kwamba hizo ndo asilimia kadhaa zilizobaki.
Nimepaona.
Lakini maeneo ya vyumba vya wachezaji yameshakamilika zaidi ya asilimia 98. Lakini maeneo kama ya vyumba vya waandishi wa habari kule press conferences na media centers yanaendelea kufanyiwa ukarabati, mengine yameshakamilika. Lakini kuna eneo la VAR room kwa maana ya video assistance referee na yenyewe imeshakamilika asilimia 100, kwa maana ya kwamba tunasubiri tu vifaa vyao vya kiufundi vile vitakavyokuja viwekwe, lakini vitu vyote kwa maana ya kwamba vinavyohitaji, kwa maana ya chumba kuwa katika hali nzuri, si maana ya AC, vyumba kuwa katika hali nzuri, vyote viko tayari. Kwa hiyo maeneo mengi kwa kweli yamefikia hatua za mwisho, lakini pitch kama unavyoiona iko hapa.
Na hapo ndipo ambapo maswali ya Watanzania
Pitch kama unavyoiona, unajua hivi vitu vinaonekana kwa macho, ni si vitu ambavyo unavizungumza watu hawavioni. Ni kwamba nyinyi mnafika mtawapelekea Watanzania uwanja kama unavyoonekana, na bado tuna takriban zaidi ya siku 10 kwa ajili nadhani siku 10 mbele kuendelea kuiweka vizuri hii pitch. Lakini sisi mpango wetu kufikia tarehe 15 kila kitu kiwe kimekaa vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Chifu Hangaya. Kwa kweli sisi tumshukuru kwa sababu usipomshukuru mtu kwa kweli kwa mambo ambayo anafanya labda wewe tuwe na nani yako tofauti, lakini kwangu mimi ambaye niko hapa kama msimamizi niliyopewa dhamana, ninaona political will ya serikali katika kuboresha uwanja huu, lakini kuboresha katika maendeleo ya michezo kwa ujumla. Ni vigumu sana ndani ya wiki moja waziri mkuu amekuja, Waziri anakuja mara kwa mara, katibu mkuu wa wizara ndugu Gerson Msigwa anakuja mara kwa mara, tunapokea maelekezo yake hata kama hayuko hapa wakati wote, na anataka taarifa wakati wote. Lakini pia kwa maana ya watumishi wa uwanja wa Benjamin Mkapa na idara ya maendeleo ya michezo akiwemo mkurugenzi Mayai na wengine, kwa maana kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Unaweza ukaona hata viongozi wa wizara wengine wako hapa. Kuna mamangu hapa, mkuu wa utawala na rasilimali watu yuko hapa naye kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri.
Aje tumsalimie. Mama samahani, tunakuomba. Tunakuomba mama, samahani.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
No.
Si tu kwa sababu ya tarehe 20, lakini kwa sababu serikali imeshadhamiria kukarabati uwanja huu uwe bora zaidi. Zaidi ya miaka 16 ulikuwa haujakarabatiwa, sasa unakarabatiwa kwa kiwango cha juu kabisa. Na vitu vingine vinaongezwa kama hivi vya kisasa vya matangazo kwa maana LED display. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Waziri Mkuu na viongozi wengine ikiwemo waziri wetu wa michezo na viongozi wengine ambao wanaendelea kushughulika kuhusu hili swala.
Sawa. Meneja, mimi sijamaliza lakini naomba nitambulishe kwa mheshimiwa hapa.
Asante sana. Mama anaitwa Zahara Guga, ni mkurugenzi msaidizi utawala, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Okay.
Lakini pia ni katibu wa kamati ya ujenzi ya wizara. Kumbuka kwamba sasa hivi kuna kamati maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha shughuli zote za ujenzi zinazofanyika katika wizara zinakwenda kwa kusimamiwa kwa ukaribu.
Okay.
Si ule utaratibu tu wa kawaida, lakini kuna kamati maalum ambayo inaendelea kufuatilia. Kwa hiyo mama yuko hapa, tuko naye, tunalala pamoja, kwa maana ya kwamba asubuhi tukifika hapa tuko wote mpaka jioni, yani kila siku. Kwa hiyo yuko hapa mama anaendelea kufanya hiyo kazi. Naomba na yeye aweze kuwa na mawili matatu kwa ajili ya shughuli hii.
Ngoja mimi nizungumze na katibu. Heshima yako mama.
Salama, habari yako?
Kwema.
Mzima kabisa.
Heri.
Sijui, alhamdulillah, tunashukuru.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Sawa.
Ndio.
Katibu, mpaka hapa tulipofikia, wanamichezo wanatamani kufahamu.
Ndio.
Nimezungumza na meneja, amenieleza mengi sana.
Ndio. Ndio.
Utaratibu umebakia asilimia chache sana kwa dimba hili kukamilika.
Ni kweli, ni kweli.
Mpaka sasa mpo ndani ya malengo nyinyi kama kamati ya kusimamia mchakato huu?
Kama kamati sisi malengo yetu yalikuwa kufika tarehe 15 tumemaliza kazi zote zile za maana ya miundombinu, kwa maana ya mabomba, sehemu ambazo zilikuwa zinahitaji kubadilisha labda milango, sehemu ambazo zilikuwa zinahitaji kubadilishwa kapeti, vyumba vya wachezaji, zile makabati yale. Kwa hiyo hizi zote hizi tumekwenda nazo vizuri na tunatarajia kweli ikifika tarehe 15 kama unavyoona mwenyewe, kila mahali panachemka. Kila mahali watu wapo, wengine wanakesha hapa hapa, lakini kama mnavyoona pia uwanja umeanza kupendeza. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu pia amewekeza nguvu kubwa sana kwenye swala la michezo. Kwa hiyo na sisi kama watu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia sekta hizi tatu kwa maana ya utamaduni, sanaa na michezo, tunalo deni kubwa kwa Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha nia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumsaidia kufikia pale ambapo yeye mwenyewe anataka afike.
Kabisa.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumsupport mama, lakini pia tunataka pia Watanzania, kwa sababu kama tunavyojua sekta hizi tatu kwa maana ya utamaduni, sanaa na michezo ndio sekta ambazo zinaweza zikaondolea watu matatizo mbalimbali kwa maana ya kiafya, lakini pia kujenga furaha, lakini pia umoja na amani vinatokana na hivyo, pia ni ajira, ni uchumi.
Ni ajira pia.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika sekta hii na fursa ni kubwa sana kwenye sekta hii. Kwa sababu ya fursa hiyo hiyo sasa ndio sisi kama wizara tunaona tunayo dhamana kubwa sana, ndio inatufanya tuone kana kwamba hata usiku unakaa unawaza unasema hivi tufanye nini ili angalau Watanzania wanufaike na sekta hizi tatu. Kwa hiyo tunaendelea kulisimamia hilo, na kama nilivyosema waziri jana ametupa nguvu hapa, amekuja amekagua uwanja kama ulivyoona kwenye matangazo mbalimbali, ameridhishwa na kazi ambayo inaendelea na tuko 95%.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo tunamalizia mambo machache machache yaliyosalia na tunaamini kufika tarehe 15 kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Ninyi mmeshaona uwanja unavyopendeza.
Nimeona.
Angalia keka hilo.
Keka.
Keka hilo liangalia lilivyopendeza. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli mambo ni mazuri na tunakwenda vizuri. Tunashukuru kwa kweli viongozi wetu wanaendelea kutusapoti usiku na mchana, wanatupa nguvu, wanatupa moyo kwamba endeleeni kusukuma mambo yaende vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Watanzania wote wafurahi.
Sawa. Sawa, mama, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nisikuchoe sana, pole.
Shukuru sana. Asante sana, shukuru sana.
Sawa. Meneja mimi sijamalizana na wewe. Na jambo la kuambia Watanzania lingine hapa.
Ndio.
Mimi uwanja nimeuona.
Ndio.
Yaani eneo la kuchezea pitch imetulia sana, yale maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana kutokuwa sawa yamekuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Hii imesumbua sana kukamilisha ama kufikia hapa kuliko marekebisho mengine.
Siwezi kusema imesumbua kwa sababu sisi hapa tuna wataalamu.
Ambao wamebobea katika hili eneo. Kwa hiyo changamoto yoyote unayoiona ni swala tu la muda, kwa sababu wakati mwingine michezo inapoendelea, baadhi ya dosari zinazojitokeza kwenye uwanja unaweza usiweze kuzitatua kwa wakati huo, lakini unapopewa muda kama hivi, kwa maana ya kushughulikia sasa changamoto ambazo zimekuwa ni kidogo zimekuwa ni kubwa, ndo kama hivi unavyoweza kuona. Kwa wataalamu wako kazini, wanaendelea kurekebisha hayo maeneo ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri, na kwa sababu uwanja hautumiki, maanake tayari yameshatibiwa na sasa uko tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kimataifa kama ambavyo mipango ilivyo.
Sawa. Meneja, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa ushirikiano mkubwa, nashukuru pia kwa nafasi ambayo naipata. Asante.
Tunawashukuru sana nyinyi Mpenja TV kwa kutufikia. Wahabarisheni wa Tanzania kwamba serikali ipo kazini na wadau tunashirikiana nao pia wapo kazini.
Zimefika.
Asante sana.
Sawa. Mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikwambie tu kwa kunifuatilia sasa mpaka pale ambapo tumefika tamati. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV, tuko Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Asante na kwaheri sana.